Leo ni Alhamis na Alhamis ya Idi Pili.
Alhamis leo. Ndio.
Na jana Yanga wametoa mkono wa Eid al-Fitr. Walikuwa wanacheza na Dodoma kwenye kombe la CRDB Cup ambayo kwa zamani ilikuwa inajulikana kama Azam Sports Federation Cup, na walikuwa wanacheza na Dodoma Jiji.
Jana. Naam. Yes. Naam.
Mchezo ulikuwa mgumu, lakini kwa bahati nzuri Yanga amepata matokeo.
Ndio.
Wanasema kwamba dua la kuku halimpati mwewe.
Halimpati mwewe.
Baada ya juzi watani wa jadi Simba kuweza kupoteza kwa Mashujaa, watu wengi pia walikuwa wanaamini yale aliyomtokea Simba yanaweza akamtokea Yanga, lakini kumbe dua la kuku halimpati mwewe.
Yanga ya mwewe.
Na Yanga wanachosema kila mtu acheze mechi zake.
Ndam, nam.
Yani wewe cheza za kwako, usimwombee dua mwenzako kwa sababu dua la kuku halimpati mwewe. Cheza mechi zako ushinde, mimi nitacheza za kwangu nitashinda. Kitu alichokifanya jana Yanga, ameshinda mchezo wake.
Mechi ilikuwa ngumu, nilitazama kidogo. Mechi ilikuwa ngumu mpaka kuna wakati unapata wasiwasi.
Kwamba goli itarudi, lakini mwisho wa siku akaongezwa goli. Naam.
Dodoma niliowaona jana sio Dodoma ambao nimewaona katika mechi nyinginezo zilizopita wakicheza na timu kubwa au wakicheza na timu nyinginezo za level yao.
Ulikuwa ni mchezo ambao mmoja lazima abaki, mwingine lazima atoke. Kwa hiyo ukikaa nyuma ya mpira haina faida. Na Dodoma kumbuka walitangulia kufungwa goli la mapema sana.
Mapema ya.
Yani ukiangalia ndani ya dakika 5 tayari walisharuhusu goli kupitia mpira wa kujifunga ambao ilikuwa ni mpira wa kutenga. Stephane Aziz Ki akamtengea Magic Oka, Oka akakimbia, kapiga cross iliyoenda kusababisha wachezaji wa Dodoma Jiji wakauvaa ule mpira ukaingia ndani, baada ya kuokoa kutoka nje likawa goli la kwanza. Moja kwa moja pale ukiangalia mbinu za Mwalimu Baraza kocha Dodoma hazikumfanya yeye. Yani utakaje nyuma ya mpira wakati mpinzani wako anaongoza? Na ukiangalia muda mwingi sana wenyewe ndio walikuwa wanatamani kutawala mpira. Hata goli la mwisho ambao ameenda kufungwa na Mzize ni kutokana na Hoza mchezaji wao anacheza eneo la katikati. Kusema anapiga back pass kumbe anamrudishia adui, na adui mwenyewe kumbe ni Mzize. Mzize ambacho kufanya ni kutokupoteza muda, kajua wapi anaupeleka mpira, kakimbiza kama anataka kutoa pasi upande mwingine, kumbe mpira ameenda ameufunga mwenyewe. Kwa hiyo Yanga kwa sasa unaweza kusema ni timu ambayo iko bora, inajua namna gani ya kutumia nafasi, kutengeneza nafasi na wanazitumia. Na kusema ukweli ilikuwa ni swala la muda tu, ndio kama ndivyo sema dua la kuku alimpati mwewe. Kuna timu ambazo zilikuwa zinategemea wakiona mwenzie ametoka huku na yeye atoke huku. Si unaona baada ya Yanga kutolewa kule na Mamelodi mchezo mapema, kuna watu walikuwa wanashangilia upande wa pili.
Ndio niliona.
Kwamba wanamwombea dua mwenzake apoteze wakati yeye mwenyewe hajui mchezo wake atachezaje.
Aha. Sasa kuna